Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa kipindi cha Biblia Inasema kutoka katika TV ya MHAE TV. Karibu sana. Leo tunaanza kuangalia habari za ROHO MTAKATIFU. Karibu sana tujifunze habari za ROHO MTAKATIFU. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 25 na wa 26, Yesu anasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo ROHO MTAKATIFU ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu wa MHAE TV. Bila shaka utakuwa na hamu ya kutaka kujua habari za ROHO MTAKATIFU. Kila mtu mwenye nia njema hupenda kujua mambo ya msingi. Karibu sana tushirikiane katika kutazama somo hili la ROHO MTAKATIFU. Maneno haya aliyasema Yesu akiwa na wanafunzi wake wakati wa huduma yake mwishoni mwishoni, anapoelekea msalabani. Sasa anawaambia wanafunzi wake, jamani, mimi naondoka, lakini sitawaacha hivi hivi, nawapelekea msaidizi atakayewasaidia kwenye huduma yenu. Huyo ni ROHO MTAKATIFU. Huyo msaidizi atakapokuja, yeye atawaambia yale yote ambayo nilikuwa nikiwaambia na kuwakumbusha mambo mbalimbali kama tutakavyoona kwenye kazi za huyo ROHO MTAKATIFU. Lakini ROHO MTAKATIFU ni nani? Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu ni roho. Kwa hiyo roho ni Mungu. Kama Mungu ni roho, basi roho ni Mungu. Kama unavyojua, Mungu yuko katika namna tatu. Yuko katika Baba, Mwana na ROHO MTAKATIFU. Yaani hizi nafsi tatu zinafanya kazi pamoja, lakini kila moja kwenye nafasi yake, ila wanashirikiana. Baba anafanya kama Baba, ROHO MTAKATIFU kama ROHO MTAKATIFU na Mwana kama Mwana, lakini katika umoja wao. Hivyo tutaona zaidi mbele. Karibu sana. Natamani sana ulijue jambo hili la ROHO MTAKATIFU. ROHO MTAKATIFU. Kuanzia sasa, kesho tutaanza kuona kazi za ROHO MTAKATIFU. Leo tumejua ROHO MTAKATIFU ni Mungu. Katika nafsi tatu za Mungu, Baba, Mwana na ROHO MTAKATIFU, basi ROHO MTAKATIFU yumo katika nafsi ya Baba na Mwana. Kwa hiyo kama yupo Mwana, yupo Baba, yupo ROHO MTAKATIFU. Kama yupo ROHO MTAKATIFU, Mwana yupo na Baba yupo. Kama Baba yupo, basi ROHO MTAKATIFU na Mwana wote pamoja wanafanya kazi kwa kushirikiana. Karibu sana, tutaendelea kesho kuona mambo ya msingi kuhusu ROHO MTAKATIFU, lakini hasa kesho tutaanza kuzitazama kazi za ROHO MTAKATIFU. Ni muhimu kwako na mimi kuwa na ROHO MTAKATIFU kwenye maisha yako. Naomba nikuombee na kukuandaa kwa ajili ya somo hili muhimu. Tuombe. Baba mwema, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu naendelea kufuatilia kipindi hiki cha Biblia Inasema. E Mungu, ukambariki, ukampe hamu, ukampe nia na shauku ya kutamani kujua habari hizi za ROHO MTAKATIFU. Katika jina la Yesu Kristo namuombea kwa imani, amen. Mungu wa mbinguni akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.